Bwana Yesu asifiwe.
Amen kabisa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nimeokoka, namshukuru Mungu. Mimi ni mama, nina watoto wanne.
Yes.
Natoka Watamu, Mombasa.
Watamu. Mombasa.
Mombasa.
Wow. Pigia Yesu makofi.
Ilikuwa ni 2 weeks back, nilikuwa nimekuja nimejenga Kamulu. Nafikiri hiyo siku ndio ilikuwa my first day kuona channel. Nilikuwa nimekuja nikiwa nasikia tu roho yangu iko chini kwa sababu ya mambo yenye yameendelea kwangu. Kwetu mahali nimezaliwa, watu wamekuwa wakikufa tu, my brothers. Tulizaliwa 7 na ni kama after 2 years mtu anaenda. So tumebakia watatu. My firstborn wetu na mimi na yule ananifuata. Wanaume wawili na mimi. Kuna msichana lakini huyo alipotea hatumuonangi. Mwingine yule wa nyuma. So nikija kutoka Mombasa ikawa my brother, my elder brother ni mgonjwa, ambapo ugonjwa wenye uliua last born wetu last year ndio uli attack my brother. Ni kama sasa ni 3 months hakuwa anakula. Hakuna chakula inaingia, akipitisha tu chakula anatapika. Anakaa tu na maji vijiko. So ikawa inanitatiza mpaka nimeanza kuogopa. Sasa nilipokuja Kamulu nikashindwa nitafanya nini. Nikawa tu mimi mwenyewe najua nimejaribu kwenda tu kwa kanisa kwa deliverance lakini sioni msaada. So nikawa nimechanganyikiwa. Siku hiyo nikaamka tu niko down. Sijui niende, sana sana nilikuwa naenda kwa mlima kule shrine ya Koma shrine na kule Subukia. Nikasema siku hiyo niende shrine nikashinde huko ama nifanye nini. Nikasema wacha tu nikae kwanza kwa TV nione kama kuna kipindi yoyote. So nilipo scroll TV kidogo nikaona channel mpya. Nilipoona nikakuwa na interest, nikaanza vile nilifungulia tu nikaanza kuona hapa kuna kitu inaendelea. Nikajaribu kusikiza, nilikaa kwa nyumba hapo tu kwa kiti naangalia the whole day mpaka usiku. Kwanza nilitoka kwa TV saa 7.
Wow.
Nimekaa tu hapo najaribu kulia, naambia Mungu akisiumtetee tu my brother. Sasa hata nimeogopa kumpigia simu, sitakangi kuwapigia juu sasa nikisikia vile anaendelea nasikia tu vibaya.
Unashtuka.
So nilipoangalia TV kesho yake nikaamka tena nikaanza kuwatch. Ilipofika jioni nikasikia hizo process zote za mchanga, nikasema sasa hapa naona hii ndio itatusaidia. Juu sasa kwetu my mama yuko aliaga, my dad aliaga, my husband pia aliaga. Kwanza my husband alienda the same after 10 days na my mom. Mamangu alikuwa mgonjwa kwa ICU Mombasa, so tulikuwa tunamhudumia na my husband. Tulipotoka hospitali, that was 2012. Tulipotoka hospitali kufika kwa nyumba tukavamiwa. Wakashoot my husband. Akakufa. So alipokufa mimi sikurudi tena kuona my mom. Tukaanza process huko na mambo ya wazazi nini. Hiyo mwezi tu ilikuwa ni January. Tulipokuja siku ile tunakuja kutafuta sanduku hapa Kamkunji, ndio nasikia simu tena inakuja, my mom naye ameenda. So nikaambia tu Mungu haki, vile tu ulipanga na mimi wacha ikue hivyo. Watu wakaongea tu mambo mengi, wakasema hawa ni nini, kwa sababu Mungu alikuwa ametuinua inua na mzee. So watu wakaongea tu wakasema kwanza huyu anaonekana ndio amepanga mipango.
Sacrifice.
Family ikanigeuka kule kwa my husband, marafiki. So walipoleta hiyo, mi kwanza nikaacha karibu 2 years siendi kanisa.
Yes.
Juu kila mahali ukienda unaangaliwa, huyu ndio ameua, huyu pengine ndio anaua watu wao. But nikasema tu acha niendelee kuomba Mungu. So hiyo siku nilipokuwa nikiangalia TV ndio nilikupigia simu. Tukaongea, lakini nikawa kwa sababu ni first time yangu kuongea hata kwa TV, nasikia tu sielewi hata sijui niseme nini. Ndio nikasema niko Kamulu, mkaniambia kama itawezekana hiyo Sunday nifike. So ilikuwa ni Friday. Saturday niko na kijana wa my late sister amemaliza form 4 ndio yuko hapa nyumbani. Nikamtuma nikamwambia fanya hivi, hebu nenda nyumbani kwa kaburi ya my mom. Hata sikuwa najua mchanga inafanyangwa aje, but nikawa nataka tu nikuje nayo. Nikatuma huyo kijana wangu akaenda akachota mchanga kwa mom, Akaniletea hiyo sasa hiyo ni Saturday. Nikachota tena hapo kwa my husband kwa hiyo kaburi, nikakuja nazo hiyo Sunday sasa. At least ikaja ikafanywa, ikaombewa.
Ikaombewa.
So niliporudi nikaweka tu nikasema nikipata sasa hiyo ni hiyo Sunday. Monday ndio nikapata, nilikuwa tu kwa sababu napigia my brother simu, bibi yake ashiki simu, nikawa niko tu na uoga. Sasa ya asubuhi hiyo last week Wednesday, nikawa tu niko tu low, sijui nifanye nini. Nikafungua tu WhatsApp nikaona wameweka tu picha ya my brother hapo akiwa emergency, yako tu vibaya, nikashtuka nikakaa chini. Nikasema sasa hii imekuwa aje? Ndio nikaona kumbe wamefungua WhatsApp ya kuchanga changa pesa. Ndio sasa nikapiga tu magoti nikaambia Mungu ati tu nisaidie tu my brother asiende. So nikatuma huyo kijana nikamwambia rudisha hii mchanga mahali ulichukua, uende huko kwa mam, uende urudishe.
Yes.
Nikamwambia vile atafanya, nikamwambia mwaga, alafu useme Shekinah Glory, useme Hebrews 4:12, useme it is finished, vile nilisikia. Kijana Junior alichota akarudisha. Hapa nyumbani pia akarudisha. So nikawa na safari ya ghafla kurudi Mombasa, niende nione my brother. Nikatoka, hiyo ni last Wednesday. Yeah. Nilipokuwa natoka nikaja hapa kwanza. Nikaja tu nikapiga magoti hapa, nikaomba tu, nikalilia Mungu akimsaidie tu my brother, na nikamtolea, nika sacrifice, nika connect, nikamconnect na nikasema hii juu wale wengine wote wanakufa na kansa na huyu sasa amefungana kutoka hapa mpaka hapa, haipiti hata maji.
Sacrifice altar.
Ikifika hapa inamnyonga inatoka. So nikaambia Mungu akimponye tu my brother. Nilipokuja nilikuwa tu na imani, nikasema wacha nikarudi. Hiyo usiku nilipanda gari saa 9, nikarudi Mombasa. Nikafika, nikaenda kwanza direct kwangu, nikaona watoto. Hiyo hiyo siku nikawaambia twendeni Mombasa. Ikawa siwezi drive, nikaita dereva, nikamwambia nimekuja usiku, nipeleke Mombasa nione my brother. Akanipeleka, hakukataa. Nikaenda nikapata brother yangu bado tu anaongezwa maji. Imagine 3 months hakuna kitu anakula. Ni maji tu amewekwa drip. So nilipofika nilikuja na maji. Nilikuja na hii anointing water.
Anointed water.
So kwa sababu haezi meza, nikamwekea tu kwa kakijiko, akimeza tu kidogo anatoa. Akimeza kidogo anatoa. Na sasa kwa sababu bibi yake pia ni mtu haelewi, na nikaona huyu hataelewa, kwa hivyo sitamwachia hii maji, ataona kama pengine nimetoa mahali kwangu. But nikasema juu najua ni nini. Nikamuosha kichwa, nikampanguza panguza mpaka miguu na hiyo maji, alafu mimi nikaenda nayo.
Yes.
So hiyo ni last week. Hiyo kesho yake, unajua alikuwa anaenda hospitali apokelewi, anaenda private. Kesho yake wakapigiwa simu na daktari mkubwa, wakaitwa Makadara. So alipoenda, wakaenda at least wakambook, wakasema watamsaidia.
Amen.
Alafu wakamfanyia operation, akawekwa pipe ya chakula. Sasa hii yako kwa pipe na ameanza at least kuwekwa kitu kidogo kwa tumbo ndio aanze kugain, ndio afanyiwe main operation.
Yes. Yes. Amen.
Na ndio sasa mi kwa sababu nilikuwa na shughuli huku, niko na kazi kidogo nafuatilia, imekuwa tu ikinisumbua kutoka last year. Nikasema wacha nikimbie nije nitafute at least nipate pesa ndio nione kama naweza mpeleka hospitali mzuri. Ndio sasa nikafika mpaka saa hii naamini Mungu atamguza na atamponya.
Yes, tutaomba kabisa.
Amen.
Amen.
Sasa mimi kwanza nilikwambia last year mi napenda mambo ya maombi. So last year nilianza prayer center. Nilianza kutengeneza, nilikuwa natamani kutoka kitambo, nikawa nimenunua mahali kule Namanga 2 years, 3 years back. But mahali nilikuwa nimenunua ni padogo tu juu ni plot 4. Wale waliniuzia wakarudi wakafanya tu vituko zingine, ikabidi sasa nipewe za different. Hiyo ni last year kabla corona. So nilipopata ona hivyo nikasikia tu Mungu ananiambia juu niko na space ingine nilinunua mahali huko Mombasa, Malindi. Nikaambia Mungu juu napenda tu kuomba, Nataka nitengeneze mahali nikuwe tu at least na mahali watu pia wanaweza kuja waombe. So nikaanza kutengeneza hiyo prayer center kutoka last year. But nilipoianza tu, juu nikianza nilikuwa sina pesa. Mungu akaniambia nenda uuze kile utauza juu at least Mungu ametujalia kidogo. Nikasema wacha niuze kaploti iko Joska, niende nikaanze kujenga huko. Kitu ya kwanza nikaambia Mungu, kama ni wewe unataka nifanye hii, nataka nichimbe maji hapa na nipate fresh water. Juu huko wote ni maji ya chumvi ya bahari.
Ya chumvi.
Nilipoanza kuchimba hiyo, imagine nilipata fresh water.
Amen.
Nikasikia tu haki ni Mungu, Mungu anataka tu nitengeneze hii kwa sababu amejibu hiyo kwanza. So nilipopata maji nikaanza kutengeneza, but immediately tukaenda hiyo mwaka ikija kuisha, immediately tu nilipoanza hiyo, nilianza uvamizi. Nikaanza kuvamiwa na kuambia kwangu wachawi wanakuja, sijui ni 10 ama ni 10, nilisikia ni 14. Wachawi wanakuja kila usiku, hata tukikaa hivi kwa nyumba na watoto tunasikia maji inafunguliwa kwa bathroom. Tunaomba hivi saa ile ya kuomba, unasikia jiwe kubwa kama kitu kubwa imeanguka kwa dari. Tukang'ang'ana tu na maombi, nikaambia watoto msiogope. Si mnajua ile kitu tumeanza kufanya. Hii ndio imeleta hizi shida. Unakaa unalala hivi kwa kitanda unasikia kama mtu ako kwa choo. Ukiamka hivi asubuhi unapata kitu kama tumbako imewekwa kwa kitanda kwa steps zote hivi. Unashindwa hii ni nini? Ukinini huko nje juu nimepaka rangi ya white kwa nyumba, unapata imechorwa hivi kilaini hivi, kitu inanuka vibaya sana. Uko kwa kitanda unalala unasikia harufu ingine mbaya sana, unasikia hiyo ni nini? Ukijaribu kuomba hivi unasikia kama dirisha inataka kuvunjwa.
Watafagiliwa. Watafagiliwa mpaka utashangaa.
Amen.
Hallelujah.
So kutoka hapo sasa, hiyo ni last year. Nimejaribu tu nimejenga jenga, nilikuwa nafikiria maybe hii mwaka itakuwa imeanza. But iko almost two through, ni venye tu mambo pia yamekuwa. Kutoka sasa nianze nikauza hiyo, nikaenda nikaweka pesa yote, nikakuja nikaanza kazi ingine. Immediately nilipokuja nikaanza, kuna jamaa alikuja tu akaniselia idea ya kazi fulani, nikampea zile nilikuwa nazo 600,000. Akaenda nazo mpaka leo. Hiyo kazi haijawahi fanyika. So nikakwama. Nikakwama kabisa. So naamini tu Mungu kama ni yeye mwenyewe ameamua, hiyo itakuwa ni prayer center.
Atakurestore.
Amen.
Hakuna kitu Mungu hawezi restore. Anaweza allow some things will go through kwanza kiasi, but when the right time comes, hata wewe mwenyewe utashangaa.
Amen.
So wachawi wasikushtue. Wewe mwenyewe uko na damu ya Yesu.
Amen.
Mchawi atakushindaje? Na ni damu ya kuku, damu ya punda, damu ya ng'ombe.
Amen. Amen.
Haiwezi. Hallelujah. You are more than a conqueror.
Amen.
Na najua vile ume step your foot hapa na ile impartation yenye utakuwa una receive, najua lazima utaanza kuona changes.
Amen.
Penye iko tu utapeleka anointed water kwa hiyo prayer center yako, na najua Mungu atai sanctify.
Amen.
Yes, atai sanctify. Juu ukipeleka hii altar hapo, hata apande juu, ni yeye ndiye ataumia.
Amen.
Yes, so wewe kuwa encouraged zaidi, na najua Mungu anafanya great things. Testimony lazima ikuje for his own glory. Hallelujah.
Amen.
So asante sana.
So kutoka hapo ndoto zimenisumbua, nimesumbuliwa. Mimi nilikuwa tu nikiota kitambo, naota tu na malaika. Nilikuwa tu naota tu na malaika. Naota tu kuona mbingu, naona kule juu vile kuko. Nilikuwa nikilala tu naota vitu yani, na kama ni kitu ita happen naiona. But kutoka nianze hiyo prayer center, nakwambia mpaka naota mpaka nashindwa kulala. Nasema afadhali nikae tu chini masaa iende ende nilale saa 9. So utanipata tu karibu usiku mzima tu niko macho. Juu nikilala kidogo, kama jana nilikuwa naota bahari, bahari, yani naona bahari iko na maji mengi inakimbia kama mto. Alafu kuna mtu alikuwa ananipeleka anataka tuvuke, na mahali tunaenda kuvuka sioni mwisho wa hiyo bahari. So tulipofika nikaangalia ile maji vile inakimbia. Nikaona ameweka hiyo nini zile boat. Ananiambia tuingie. Nikamwambia hapana. Hii maji mimi afadhali niishi huku, na nilikuwa nafikiri niko ugenini juu. Nilikuwa naona kama sitawahi rudi nyumbani. Nawaambia mi wacha niishi huku, sitarudi huko. Siendi, nikarudi.
So hiyo ni ya jana, nilipo tena naota na saa hiyo naamka juu mimi naamkanga saa 6 naomba, naamka saa 9 usiku naomba. Nauliza Mungu, mbona hii maombi nimeomba sana na naomba sana, lakini kila siku nikiomba hivyo bado naota tu. Naota tu vibaya.
Usijali. Itaisha.
Amen.
Kila kitu ni one step at a time. One step at a time. Na ile time yenye itaisha, Mungu atakurestore.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu anointing ya hii nyumba ni ya restoration. Yes, so utarestoiwa na usijali. So wewe kuwa tu strengthen. Si hapo iko sawa? Yes, so pigieni Yesu makofi.
Mbarikiwe.
Asante sana.